Na kazi kwa yeyote ambaye atakuwa ana uhitaji wa pasipoti na ajui anapatia wapi. Kitu cha kwanza ambacho inabidi uwe nacho ni cheti cha kuzaliwa na namba ya NIDA au kitambulisho cha NIDA. Pia inabidi uende stationery iliyo karibu nawe ambao wanaweza kuanza prosesi zako za kuingiza details zako, ina maana kwamba majina, unaanza kujisajili kwenye mtandao. Kwa kwenye mtandao utapata wapi? Unaweza ukaenda stationery au ukaenda kwenye simu yako, lakini itakulazimu ukitumia kwenye simu uende stationery uka print ile document. Au kama una kompyuta yako, laptop yako mwenyewe, unaweza ukaanzia hapo. Lakini ukienda stationery moja kwa moja kama vifaa hivyo hauna, inakuwa ni rahisi. Anaingia tu kwenye app ya uhamiaji, anaandika pale uhamiaji, anaanza kuandika majina yako ambayo yapo kwenye cheti cha kuzaliwa sahihi na kwenye kitambulisho cha NIDA sahihi. Anaandika umri wako, mwaka wa kuzaliwa, zote, yani utambulisho wako kwa kifupi ndo unaotakiwa pale. Kisha kile cheti chako cha kuzaliwa kinatakiwa kipigwe picha pale, atakituma mule, kitakuwa verify na passport size ambao umeipiga karibuni hivyo ndani ya wiki hizo hizo au mwezi huo huo, isiwe ina mwaka nzima, angalau kama ni ya muda mrefu, angalau miezi 6, sio mbali, isiwe mbali sana, unakuwa navyo hivyo. Kwa anavyoingiza ile details zako, kisha unachukua ile karatasi yako pale ambayo ndo tunasema document, unapiga kopi na kitambulisho chako cha taifa, unapiga kopi cheti chako cha kuzaliwa, unaambatanisha. Wakati unavyoingiza details zako, hakikisha kwenye simu yako una shilingi 20,000 ambayo itakuwa ndo mwanzo wa malipo ya pale. Ukishakamilisha, inatakiwa uwe utafute 130,000 ambayo utaenda nayo uhamiaji, wataenda kuingiza, yani ndo pale unaenda kutafutia hicho cheti chako na ni kitambulisho chako. Sasa pale ukishafika, ukienda, aha, alafu pia nasahau, unaenda serikali ya mitaa kwa afisa mtendaji kata unakoishi, anakupatia barua ambayo ya kukupa ruhusa kwamba unaenda kule. Na kama biashara, mfanya biashara, jitahidi ujisajilie na TIN number. Ni rahisi TIN number kujisajili mtandaoni, ni bure. Kama utaenda stationery, atakwambia angalau utoe hela gharama yoyote, haiwezi ikafika hela nyingi, ni hela chache. Kwa hiyo utakuwa na TIN number yako, cheti chako cha kuzaliwa, kopi yako uliotoa mtandaoni, unaambatanisha vyote, unaenda navyo uhamiaji. Kule sasa kuna maelezo watakupatia kwamba kuna barua ambayo unatakiwa uiandike wewe mwenyewe, utaiandaa kabisa nao pia utaenda nayo pale. Watakwambia pale nenda kagonge muhuri, baadhi ya document watakwambia hii na hii kagonge muhuri kwa mwanasheria, utaenda gonga muhuri kwa mwanasheria. Na kama umri wako ni mdogo, ina maana kwamba mzazi wako alizaliwa miaka ya 60 sitini nadhani kuja huku mbele, wanataka cheti cha kuzaliwa cha mzazi wako. Kama hauna au kama hana mzazi, ndo inabidi uende kwa mwanasheria, atakuandikia dokumenti ambayo utaambatanisha pale. Vyote hivyo utaenda navyo pale. Ukishaingia kule ndani, zitachukuliwa hizo dokumenti, watakwambia sasa pale ndo ukalipie hiyo 130,000. Kwa hiyo utatoka, utaenda kulipia hiyo 130,000, Wakati huo pale watakupa pale sasa information ya kwamba hiyo 130,000 unalipiaje. Wao ndo watakuingiza pale mtandaoni, watakupa namba ya kwenda kulipia. Ukienda kulipia, unarudi, unawapatia pale. Siku hiyo hiyo unaruhusiwa tu kwenda kupiga picha, kwamba ndo maandalizi ya pasipoti yako. Sasa ukitoka hapo unasubiria tu majibu ambayo hayatochukua muda mrefu. Mfano mimi nilichukua wiki moja tu. Nakumbuka nilienda siku ya Ijumaa mpaka siku ya Alhamisi nikaambiwa niende nikafuate kitambulisho changu, nani passport, pasi yangu ya kusafiria, ni hati ya kusafiria. Usiogope ndugu yangu, fanya hivyo. Unaweza ukawa unataka kufanya biashara, kuchukua mikoani, kuchukua nje, unachukua biashara mikoani, unapeleka nje, mipakani humo, mfano Uganda, Kenya. Umeshafanya mamalishe kwa nyumbani, ushauza biashara kila aina, unaona nimechoka, nibadilishe utaratibu. Kwa passport nayo ni kama mtaji fulani, itakusaidia kuingia kwenye biashara za nchi fulani. Unaweza ukaenda hata kwenda kuchukua vitenge Kongo, ukafanya biashara za nguo, inakusaidia. Sio kama ina shida sana, hapana. Inakusaidia kwa ajili ya kuendelea utafutaji wako. Unakotaka kwenda kokote kwa ajili ya kujitafuta, inakuwa ni uko huru, unachanganuka, yani unachangamka mwenyewe, unapambana, unainuka, uwe mwanamke, uwe mwanaume, inasaidia. Unajua ukichukua biashara za nje kuja kuzileta nyumbani, au kama kuna biashara ambazo ziko fursa za kupeleka nje, inakuwa kwako ni rahisi kuchangamkia biashara, kuchangamkia kazi. Kama unasikia kuna kazi huko nje, inakuwa ni rahisi kuchangamkia kuliko kukaa unasema huwezi, huwezi, huwezi. Hichi kitu ni rahisi, hakuna kitakachokufanya ushindwe, hakuna. Ni rahisi tu, hautoshindwa. Baba, mama, kijana uko pale, fanya hivyo, ni rahisi pasipoti kuipata, ni jinsi tu ya kujisajili hivyo. Kama unaona kwamba maelezo niliyoyatoa hujaelewa vizuri, basi nakuruhusu njoo inbox, comment hapo, niambie kwamba mimi sijaelewa hatua ulizoniambia haujazielewa vizuri. Nitakuelezea vizuri tu ili uweze kufanya hatua kwa hatua kwenda kupata pasipoti. Inasaidia, itakusaidia, itakuwezesha kufikia malengo yako pia. Muda mwingine unaweza ukawa hatua zako zinataka utoke. Sasa hujui unatokaje, hujui zinaenda wapi. Riziki popote, kutafuta usichoke, tafuta kwa vyovyote, ili mradi unakuwa tu kihalali, umetoka kwenye nchi yako. Nakushukuru sana, karibu.